Basi tupate tafakari fupi juu ya masomo tuliyoyasikia. Na Yesu anaendelea kutufundisha. Jana alitufundisha kuhusu mambo ya sala, leo anakazia zaidi. Na anaanza kutuambia kwamba tunaposali msiwe watu wa kupayuka payuka. Tusiwe watu wa maneno mengi. Hapa kulikuwa na fundisho. Hii ilikuwa ni tabia ya Mafarisayo. Wakianza kusali, wanasali sala ndefu kwa maneno mazuri mengi. Sala inakuwa kama matangazo. Umewahi kuona mtu anasali, yani sio anasali, anatoa ombi lakini ndani yake lina tangazo kujua kwamba kuna jambo fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe mnanisikia. Yaani badala ya sala iende kwa Mungu, sala inakuwa kama tangazo. Mtu anataka kukuombea, anaanza kukuelezea sifa zako. Sema huyu baba huyu, na afya yake hii mbovu, sijui amefanya fanya nini. Badala ya kueleza kile kilichotokea, unaona hii sala ina mtindo wa kuhabarisha watu nini kimetokea. Sasa hiyo Yesu anasema kwamba Mungu anajua mpaka ndani tunahitaji nini. Kabla hata hatujamwomba anajua. Kwa hiyo anataka kutufundisha nini Bwana wetu Yesu Kristo? Kwamba sala yetu itoke ndani. Kama ingeweza, kama anajua, Mungu anajua kutoka ndani, hata tungemwambia kwa lugha ambayo sio ya kelele, angeweza kufanyaje? Kusikia. Sio kana kwamba naposema hivi tuache kutoa sauti, nasema Mungu si anaelewa. Alafu tunasali sala za jumla ambayo tunatakiwa tusali wote pamoja, wewe hutoe sauti unasema Mungu anasikia umenuna. Sala kama tunasali zote pamoja, tunatoa sauti, tutoe sauti wote, tunasali pamoja. Lakini kitu kingine ambacho anatukazia, kulikuwa na mtindo wa watu kusali. Na huenda hata sasa hivi upo, sisemi ni wakina nani, sitaki kusema ni mtu fulani, lakini upo. Tukianza kusali tunabadilisha na sauti, si ndio? Unakuwa na sauti fulani hivi, yani hiyo ni ya kutolea maombi. Mpaka unaanza kusema, huyu ni Fadhabeli wa kila siku au leo amefanyaje? Kumbe hapo anamuombea mtu, anabadilisha na sauti. Sauti sijui ni kwa ajili ya kumtisha Mungu, sijaelewa. Hapa anachotaka kutuambia Yesu kwamba sala zetu Mungu anatuelewa kwa lugha yetu. Mungu anatuelewa. Hatuna haja ya kumwiga sijui nani ndio huwa anaomba hivi. Sijui anafanyaje mdomo. Sijui anakaaje. Mungu anatuelewa kwa lugha yetu. Na ndio maana ametufundisha sala, amewafundisha wanafunzi wake sala fupi iliyojaa maneno mengi mazuri ya kuongea na Mungu. Tunaona jinsi anavyoanza, anatambua, anasema Baba yetu, sio baba yangu. Sala haina ubinafsi. Baba yetu. Huyu ni baba wa wote. Hata kama nasali peke yangu, kiwa chumbani pale unaanza kusema baba yangu uliye mbinguni, jina la Baba yetu, kwa sababu sala sio kwa ajili yangu tu, ninawaombea pia watu wengine, nikitambua kwamba huyu ni baba wa wote, ni baba yetu sote. Kwa hiyo unaona hata anaanza kusifu kuwa jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Na ndio sala yetu ilivyo, inavyopaswa kumsifu kwanza Mungu. Baadaye tunakuja tunawaombea hata watu wengine, na hata hatimaye tunajiombea na sisi wenyewe. Tunaombea na sisi wenyewe. Mungu awe pamoja na sisi. Kumbe ndugu zangu, tunapoenda kusali leo tujiulize tuna mahusiano yetu yapi na Mungu wetu? Kwa sababu sala ni mahusiano, jinsi tunavyohusiana ni kuongea na Mungu. Sasa wewe unaongeaje na Mungu? Huwa nafurahi mara nyingine mtu anasema kwamba nilikuwa nasali mpaka baadaye nimelala hata sijui nimemaliziaje. Sawa, umesali mpaka umelala. Jaribu kufikiri kwamba umemwambia Mungu kwamba huu ni muda nimeomba appointment na wewe tuongee. Au tuseme kwamba wengine ni maofisa pale, tuje ofisini kwako kwamba nimeomba appointment, alafu nimefika waambia Father karibu. Karibu nieleze ulijia kitu gani, alafu kaniona nimelala. Unaanza kusema oh, labda ni mgonjwa huyu padre, si ndio? Lakini sasa kumbe na sisi Tutenge muda, inawezekana ni mfupi, lakini tunataka jambo fulani tuongee na Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema kwamba sio kwa maneno yetu mengi ndio ushawishi kwa Mungu. Kumbe sala tuna kitu kingine cha kujifunza. Sala inatoka kwenye maisha yetu ya kawaida. Jinsi wewe mwenyewe unavyoishi ndio maisha yako yanavyoweza ndio sauti yako inaweza kumfikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumbe unaona kwamba amekazia kwenye swala la msamaha. Kumbe napaswa kurudi chini, nihusiane vizuri na wale wanaonizunguka, ndio hapo nitakuwa na moyo mnyenyekevu wa kuweza kusali. Sasa mimi mwenyewe sijali watu. Sijali watu. Ninawaona kama takataka, kama vitu vya kutupwa. Alafu hapo hapo nataka Mungu asikie sala yangu. Hawa si ni watoto wake? Kwanza huo moyo wa kunyenyekea na kumuinulia Mungu utoke wapi? Kama ninawaona watu wengine hawafai. Kama siwezi kutoa msamaha, mimi naombaje msamaha? Nikifika pale nasali kwa mfano sala ya Baba yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe. Hapo naruka. Asema hapa sio. Hapa ndio tunapaswa pale tuanze kutoa msamaha sisi, nasi tutasamehewa. Ni kama masharti na vigezo kuzingatiwa. Hayo ni masharti kwamba nisamehe kwanza ndio na mimi nipate kibali cha kupata nini? Msamaha. Kwa hiyo ndugu zangu, turudi tuone kwamba nina deni na nani. Ndipo hapo sala zangu zitapaa. Ila kama nimebakisha nasema huyu siwezi kumsamehe, hapo ni shida. Na ndio maana sasa hata sisi tumepewa kwa mfano kipindi hiki cha kongamano, mapadri wanakuja kwa ajili ya kutuungamisha, kutupatanisha na Mungu. Kwa hiyo tuachilie. Kipindi fulani nilikuwa eneo fulani, mtu mmoja akawa ananishirikisha, ambia padri nataka niungame. Lakini yeye hataji makosa yake, anaelezea ubaya aliofanyiwa na mtu mwingine. Hiyo ipo. Mara nyingine mtu anaona ubaya wa watu wengine, lakini yeye ni mtakatifu. Na ndio maisha ambayo tunaishi sasa hivi. Utasikia maneno mengi, sitaki kusema ni umbea, ni nini, kamdomo kamdomo hivi. Ni kwa ajili ya mambo ya watu, sio mambo yanayokuhusu wewe. Ni lini wewe ulichukua unajielezea sifa yako, sema kwa kweli na mimi nako kuombea nimezidi. Mimi nafanya hivi, nafanya. Najielezea yako matakatifu, ila kwa ya watu. Mimi huwa nawaambia watu, ukiona mtu wa namna hiyo anakuelezea habari za mtu, akimaliza kuelezea subiri wewe uondoke, anakuelezea na ya kwako aliyokuwa anakusimulia. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe leo sala tunapaswa kuhusiana vizuri na ndugu zetu. Kama una uwezo wa kuona ubaya wa mtu mwingine, leo ni kazi ya kumwombea. Kama unasema, na sasa hivi tunakuja na lugha nzuri pia. Mtu anasema kwamba kwa kweli ninamuonea huruma fulani. Sio unamuonea huruma fulani, huo moyo wa huruma hata huna, ila unataka tu kutupiga umbea kwa habari ulizozisikia. Wewe unaanza kusema jamani, Mungu amhurumie. Yaani midomo mikavu hivi, alafu Mungu amhurumie, haitoki ndani. Wewe unasema tu una nini? Wale wanasemaje wakina, una ubuyu wa kuambia watu. Hiyo ndio ulionayo. Lakini kama ulikuwa ni mtu kweli ambao unaguswa na shida ya mtu mwingine au jambo lililomtokea, ungepiga magoti, ungesali. Na ungeweza kuambia hata watu wengine, njoni tuje tusali kwa ajili ya tukio fulani. Unamaliza kumaliza habari zake na unaondoka mkavu hivi hivyo, haujasali hata atukuzwe. Alafu unasema eti wewe unaona huruma. Hakuna cha huruma yoyote pale. Kumbe leo tunaalikwa kusali. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi. Sala tunaitoa kwa lugha yetu kutoka ndani. Sala ya kweli inatoka kwangu. Niwape mfano wa kijana mmoja ambaye alikuwa ni mfugaji wa kuku. Mfugaji wa kuku aliwapenda kuku wake, anawalisha vizuri, Anawapatia maji, wanaendelea. Kuku wanafurahi mpaka kuku wanakuja, akikaa chini kuku mpaka wanakuja, wanapanda wengine huku, wanamfurahia huyo kijana kwa ufugaji wake. Na akawa anamwambia Mungu, Mungu asante. Asante kwa ajili ya kuku wangu. Angalia kuku wangu walivyo wazuri. Wanataga, wanakula mayai. Mpaka siku moja akawa anamwambia Mungu, siku moja ushuke unitembelee, nikupatie maji mazuri kama kuku navyowapatia, nikupatie mayai, hata siku nyingine nichinje kuku mmoja, ushuke, ushuke. Kwa hiyo ikawa ndio sala yake. Akienda kuku akifika, mnajua hata kuku sisi ambao ni wafugaji wa kuku, huwa tukifika bandani kama ni kuku kweli unawalisha wewe na wanakupenda, ukifika kuku wanakimbilia, wanakukimbilia. Mimi zamani nilikuwa nakaa pale seminarini na natunza kuku. Ukifika pale hivi ukifungua banda, unasikia kuku wanasema wow, wow, wow. Yaani wanaona kabisa kwamba muda wa chakula umefika. Lakini kuku kama amefika mtu ambaye ana hasira, utakuja kujua kwamba leo mtu aliingia sio sahihi bandani. Kuku amefika tu anataka, ameona maji yameletwa, teke mtu amepigwa kuku. Kwenye chakula mara amenyongwa. Kuku wote wanasogea, wanakaa pembeni, wanakosa raha. Na hata sasa hivi wale wafugaji wa kuku tumeambiwa kwamba kuna dawa zile za stress. Kuku eti ana stress mpaka tunampa dawa kwa sababu ameingia mtu sio sahihi. Kwa hiyo huyu kijana ndivyo alivyokuwa anawafuga hao kuku. Kwa hiyo sasa siku moja padre akapita, sitaki kusema kama alikuwa mzee kama baba yetu hapa, akapita padre, akasikia kijana huyo akisali hayo maneno, akamwambia, unasali sala gani hiyo? Yaani wewe Mungu umpe maji, umchinjie kuku, umpe mayai, sala gani hiyo? Akamwambia subiri nikufundishe namna ya kusali. Akamwambia sema baba yetu. Padre, kumbuka padre sijui alikuwa anatumia, sitaki kusema alikuwa anatumia lugha gani. Kwa hiyo mtoto anasema baba yetu. Kwanza lugha ni ngumu. Ambia weka mdomo namna hii. Uliye mbinguni, sijui nini. Kwa hiyo kitoto kikao kinajikaza, kaambia rudia, rudia. Akaona kama sala ndio hivi, sisali tena. Lakini katika ndoto yule padre akiwa amelala akaota, akaongea na Mungu kwenye ndoto, akaambiwa umeniharibia mahusiano yangu na kijana wangu. Mimi nilikuwa namuelewa kwa lugha yake kwa sababu ilikuwa inatoka ndani ya moyo wake. Sasa hivi umemfundisha ile sala, yani anafanya kazi kubwa ya kukariri yale maneno na namna ya kukunja mdomo, namna ya kusema. Ile sala haifiki popote. Umempa adhabu, hanifikii tena, sio rafiki yangu tena, haniiti tena kwa ajili ya kazi zake. Ninataka kuwaambia nini ndugu zangu? Ndugu zangu, hata sisi tusijifananishe na mtu yeyote. Tumuite Mungu kwa mahitaji yetu. Tumuite Mungu katika familia zetu. Usianze kujilinganisha na mtu yeyote. Tumia lugha yako unaijua kumfikia Mungu wako. Tumia mazingira yako kumfikia Mwenyezi Mungu. Unapokuwa kwenye kazi zako, muombe Mungu abariki kazi yako. Huwa napenda kusema kwamba kwenye kazi, hata tunapofanya kazi ile huko ofisini, huko unapika, huko sijui unafanya nini, unaandaa chakula, una sala yako unaendelea kusali, si ndio? Umebeba chakula chako vizuri unakipeleka pale mezani, umekitoa kule jikoni, au wakati unapika, unageuza tembele lako vizuri, mchicha wako vizuri, ukiwa unageuza vizuri hivi ile, huku unaimba wimbo mzuri, Ekaristia ni chakula. Huku unafanya kazi zako lakini unamshirikisha Mungu, lakini sio unaimba sijui au una mawazo huko mpaka chakula watu wanakuja kula wanasema hiki chakula kilipikiwa moshi au ni moto. Lakini kumbe umeandaa vile vitu ukiwa na furaha.
Unaandaa meza yako vizuri, unakaa wimbo chako vizuri labda cha sadaka, toa ndugu, toa ndugu. Yaani huku unaendelea kufanya nini? Unaendelea kuandaa vizuri mpaka unakuta vitu vyote viko vizuri. Umemshirikisha Mungu kutoka mwanzo hadi mwisho. Kumbe ndugu zangu, sala ya kweli inatoka kwetu katika mazingira yetu na sio ya kukariri. Ukitaka kusali unasema leteni ile karatasi ndefu, unabandika. Hiyo utakuwa umefanya kama yule mtoto. Mtoto mmoja kwa sababu ni mzembe kusali, yeye akasema kwamba nitaandaa. Akamuuliza mama yake, Mungu anajua kusoma au hajui? Akaambiwa, mwanangu, Mungu anajua kusoma. Akasema Mungu anajua kusoma? Sawa. Sasa akaenda akaandika sala za asubuhi kwenye karatasi yake, akaandika sala za jioni kwenye karatasi yake, akaibandika hapa ya asubuhi, hapa ya jioni, karibu na kwenye kitanda chake. Akasema sasa akifika ile jioni anataka kulala, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Akamwambia, Mungu, angalia sala zote nimekuelezea ziko hapa, zipitie vizuri, mimi nalala kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asubuhi akiamka hivyo hivyo, amwambia sala za asubuhi ziko hapa, jisomee. Mimi nafanyaje? Naondoka na wahi shule. Sasa ni kwa sababu yeye aliambiwa Mungu anasoma na walikuwa wanatumia vitabu, asema mimi kila siku kusoma hizo sala nimechoka. Kumbe ndugu zangu, ndio maana nawaambia sala zipo kwetu. Muda wetu ni muda wa Mungu. Muda wetu tunaweza tukaliita jina la Mungu. Pata muda mzuri wa kuweza kuongea na Mungu wako. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema